Na nikuhakikishie tu kwamba Okrah ni bonge moja la mchezaji, kama tukimpata itakuwa balaa kubwa kweli kweli. Mimi nikiri tu ya kwamba Anwar Binde kupitia Wasafi FM, kila mchezaji mzuri ambaye wewe unamfahamu hapa Afrika, Simba tumejaribu kuzungumza nao, tumejaribu kumuulizia kwa sababu tupo kwenye maboresho makubwa ya kikosi chetu. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao tumeulizia, tumezungumza nao. Dhamira ni kuwakusanya na kuwaleta Simba Sports Club.
Una neno lolote kwa wanasimba katika kipindi hiki cha usajili na kumalizika kwa ligi?
Ya wanasimba, kwanza niwaambie tena wawe watulivu, wasiwe na papara, wasiwe na mashaka, wasiwe na hofu hata kidogo na viongozi wao. Tunafanya usajili makini, usajili bora. Tunafahamu tumeanguka wapi, tunafahamu wapi timu yetu inavuja, tunakwenda kuboresha maeneo yote hayo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Tunashusha watu kweli, hatuleti wachezaji ama washambuliaji ambao wakifika hapa mnaanza kujiuliza ilikuwaje amekaa miaka mitatu na goli mbili. Tunaleta watu kweli wenye rekodi nzuri na waje wafanye kazi vizuri. Lakini la mwisho kabisa niwaambie tu ya kwamba tumesalia na mechi mbili kwa hapa Dar es Salaam, kwa maana mechi dhidi ya KMC na mechi dhidi ya Mtibwa. Niwaombe mashabiki tukutane kwa Benjamin Mkapa. Hizi ni mechi zetu za kumwagilia moyo, ni mechi ambazo wanasimba tunakutana pale Benjamin Mkapa, tunakwenda kufurahia tu, kujipongeza kwa kushiriki msimu huu, na kama haitoshi kwenda kubadilishana mawazo. Baada ya hapo tunakwenda mechi mbili za mikoani kwenda kumalizia ligi huko tukiwa na furaha ya hali ya juu. Kupata na kukosa ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu, wala asiumize moyo. Tuendelee kufurahia mpira, tuendelee kuifurahia timu yetu. Rally Bwalya leo tumefanya biashara ya kumuuza katika moja ya klabu hapa Afrika. Tungependa kuiweka wazi, lakini kwa sababu za makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya Simba na wale ambao wanamnunua, wamesema tusitangaze wapi anaelekea. Wao wenyewe wangependa kufanya surprise wakati wanamtambulisha, ili iwafurahishe mashabiki wao. Kwa hiyo nasi tumeheshimu hilo na tumemalizana hii leo rasmi kwa kumuuza, na tayari kila kitu kimekwenda vizuri, na tunamtakia kila la heri Rally Bwalya katika maisha yake mapya. Na siku ya Jumapili atacheza mchezo wake wa mwisho wa Simba Sports Club kwenye ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC, ambapo pia tutautumia mchezo huo huo kwa ajili ya kumwaga rasmi kiungo wetu huyo, na baada ya hapo ataondoka kuelekea kwao Zambia kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na pre-season, kwa sababu timu ambayo anaenda muda si mrefu ataingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao.
Na kama mmemuuza, tunaweza tukajua ni thamani yake ni shingapi ya mkataba wake huu ambao ulibakia na huko anakokwenda?
Ya, ulibakia mkataba wa mwaka mmoja. Tulipomchukua mwezi Agosti mwaka 2020 tulisaini naye mkataba wa miaka mitatu, kwa maana misimu mitatu, na tayari ameshatumikia misimu miwili, kwa maana miaka miwili, akawa amebakisha mwaka mmoja wa kuitumikia Simba. Kwa hiyo tumemuuza akiwa amesalia na kandarasi ya mwaka mmoja. Ni dili la kiasi gani inabaki kuwa siri, kama ambavyo wanafahamu kwenye biashara ya mpira kuna dili ambayo inakuwa wazi na kuna dili ambayo inakuwa disclosed. Kwa hiyo dili yetu ni ya siri baina ya sisi wahusika.
Wewe kama meneja wa habari, Rally Bwalya akafanya mambo mengi sana Simba.
Naam.
Unaweza ukaniambia momenti ipi ambayo unaikumbuka sana kwa Rally Bwalya na itabakia katika mawazo yako na akili yako?
Ya, kabla hapo kwanza tulipata fursa ya kufanya naye interview kupitia Simba TV, na tayari mahojiano yapo kwenye YouTube channel ya Simba. Nikamuuliza swali kama hili kwa upande wake, akasema mechi ambayo anaikumbuka sana ni mechi dhidi ya Al Ahly ambayo tuliwafunga hapa. Kwake inabaki kuwa ni mechi bora kuwahi kucheza, ni mechi ya kumbukumbu. Na mechi nyingine ni mechi dhidi ya AS Vita ambapo alitoa pasi kwa Chama akafunga. Kwa hiyo hizo ndizo mechi zake mbili ambazo yeye binafsi anazikumbuka sana, nami mechi hizo vile vile nazikumbuka vile vile kwa Chama, kwa Rally Bwalya.
Tuna tetesi ni kwamba anaenda Amazulu au ni klabu nyingine, manake tetesi zimekuwa nyingi hapa chini ya carpet kwamba Amazulu tayari mmeshamalizana naye.
Ya, mimi nikiri tu kwamba klabu ambayo imemnunua ndio wana haki ya kumtangaza. Unafahamu Anwar Binde, siku hizi vilabu vinamiliki platform mbalimbali za habari, kwa hiyo wanataka na wenyewe iwe ni taarifa yao ya kuwauzia watu wao. Kwa hiyo tuheshimu hilo. Tukitaja hii leo wanakwenda wapi, maana yake tunawavunjia biashara yao ambayo wanakusudia kuifanya.
Na pia kuondoka kwa Rally Bwalya maana yake kuna nafasi inaongezeka ya mchezaji wa kimataifa ndani ya Simba. Tutegemee surprise muda wowote kuanzia sasa.
Ya, tunaendelea na mazungumzo na tunaendelea kusainisha baadhi ya wachezaji, na nikiri tu kwamba muda si mrefu, wiki ijayo tutaweka hadharani baadhi ya wachezaji ambao tumefikia nao makubaliano na wachezaji ambao vile vile tunaachana nao.